Tulia, tulia bwana. Kaa kimya basi. Nini shida? Hebu sikia ngombe kitu kimoja bwana. Umeelewa? Wewe umekatwa kidole hata pesa yako hujachukua unaanza kukimbia. Unakimbilia wapi?
Nyinyi jamaa wauaji sana. Nyinyi mnakata kidole bila ganzi rafiki zangu. Hapana, mimi siwezi hiyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakatwa kidole bila ganzi kwa sababu upate uchungu wa hiyo pesa, kwa sababu pesa sio tafuta kirahisi bwana. Pesa tafuta kwa hali ngumu sana. Unaelewa? Ndio maana tunakata bila ganzi.
Kwanza umenikumbusha, naomba hela yangu mimi niondoke. Naomba hela yangu.
Na ndio maana nimekukimbilia huku nje. Nikasema huyu bwana anaondoka bila kuchukua pesa yake, kapagaa, kachanganyikiwa. Una 5,000 hapo?
5,000? 5,000 ya nini?
Mimi hapa nina shilingi 20,000 mfukoni. Nikugee 20,000 nipe 5,000 ili wewe hela yako uchukue shilingi 15,000.
Yesu! 15?
Ndio.
Yaani nimekata kidole changu 15,000. Wapi na wapi?
Wewe unajua shilingi ngapi?
Milioni 95.
Wewe acha ujinga wako. Milioni 95 hiyo ni hela ya Zimbabwe. Lakini ukiichange ukaleta kitanzania Tanzania huku ni shilingi 15,000 pekee.
Mbona mkusema mapema? Mbona mkusema mapema kwamba ukikata kidole unapata 15,000 ya Tanzania?
Tulisema vipi unapata shilingi 95,000 ya Zimbabwe. Sasa kama unataka kubisha hiyo 15,000 sio 95,000, panda gari nenda Zimbabwe au ndege, alafu ukifika pale na 15 yako elfu, sema nataka nichange hela hii ije kizimbabwe, utasikia milioni 95. Ya, wewe pita ndani.
Te, mwakata kidole kwa shilingi 15,000.
Sio ndogo hiyo, ni nyingi sana hiyo. Unajua shilingi ngapi?
Si nisikia mwasema 95 nyewe.
Hiyo Zimbabwe sio Bongo. Wewe pita ndani, twende ndani.
Nimetayari. Umo ndani hata hapana siingie. Labda umo ndani aingie beberu.
Mimi nipeni hela yangu.
Hela gani?
Nipeni milioni 95 yangu. Naomba nipeni hela yangu.
Acha uchizi wa milioni 95, mfanya kazi gani wewe mpumbavu wewe?
Naomba Oe, wewe.
Wewe. Wewe jamani, wewe, nitaua.
Oe, mimi niue tu.
Yes.
Niue.
Wewe. Wewe masa.